Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumezoea kuona ama kusikia misemo tofauti tofauti ya waliotutangulia kwamba nabii hakubariki nyumbani kwao, lakini ukweli ni kwamba sidhani kama ni ujumbe ama ni usemi mzuri sana ambao tunatakiwa kukaa nao. Sasa kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram tunafahamu kwamba pambano la K Karim Bwana Mandonga lilikuwa limetawala sana katika mitandao ya kijamii, si kwa Tanzania peke yake bali na Afrika Mashariki kwa ujumla. Alikuwa na pambano Kenya ambalo watu wengi walishaanza kuzusha mapema kwamba amepigwa kabla hata pambano lenyewe halijachezwa, lakini baadaye ikaja kuaminika kwamba tayari Mandonga ameshinda na akaja kuprove wrong, kwa sababu taarifa zilikuwa zinasambaa na mitandao tofauti tofauti na baadhi hata ya vyombo vya habari ambavyo ni vikubwa vile vile vya kuaminika zilikuwa ni fake. Mtu ambaye alianzisha ilikuwa ni kama kuwachanganya na kumhujumu Mandonga, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alituliza pressure yake na alienda ulingoni akafanya kile ambacho watu walikuwa wanatamani kukiona. Sasa Sky Tanzania ama Dr. Frederick Bundala Skywalker, yeye ni moja kati ya watu ambao amejitahidi sana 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 kuipambania hii habari. Tumpe kongole kwa kweli, kwa sababu alishare na sisi baadhi ya testimony mapema kabisa zinazoonyesha kwamba pambano la Karim Mandonga bado halijaanza, halijachezwa, watu waache kuzusha na mambo kadha wa kadha. Lakini hakuishia hapo, pia akaja kutupa imani zaidi kwamba chochote kinaweza ikatokea na Karim Mandonga anaweza akashinda vile vile. Sasa baada ya kuposti moja kati ya ukumbi, yani moja kati ya picha ama video zinazoonyesha ukumbi ulivyokuwa umetapika, Sky aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba ashinde asishinde, usiku huu maisha ya Mandonga yanakwenda kubadilika kimoja. KICC imetapika. Akanyosha mikono juu kuonyesha kwamba ame appreciate kile kitu ambacho Mandonga amekifanya, kwa sababu alifanya promotion kubwa, alifanya interviews tofauti tofauti na alitamba kupita kawaida nchini Kenya. Sasa chini comments ambazo zilikuwepo ama mtu ambaye alikuja kucomment ni Sallam SK Mendez, tunamfahamu huyu bosi mtata, manager wa Diamond Platnumz, ambaye hivi karibuni alikuwa anahusishwa na Harmonize na alikanusha kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Harmonize akiwa Konde Gang. Sasa yeye akaja na ujumbe akasema asije akawa anasindikiza watu kwenye utajiri na yeye akawa maskini. So huyo ni Sallam SK. Lakini hakuishia hapo. Baada ya ujumbe huo akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweka picha ya Mandonga na kumpongeza, lakini pia akaendelea na ujumbe huo huo wa kubaki masikini alafu yeye kuwa tajiri. Of course ni ushauri mzuri kama mtu atachukua positive, lakini kama watu watauchukulia katika negative way basi unaweza ukawa na matatizo. Lakini binafsi nadhani ni ujumbe ambao tunatakiwa kuambiana mapema sana kabla mambo yoyote hayajawa. Sallam SK aliandika hongera K Mandonga, ila kuanzia sasa akaweka kwa herufi kubwa kabisa, usisindikize mtu kwenye utajiri. Anasema umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa ina cost $2 na kutakia kila laheri katika safari yako. Akamaliza kwa staili hiyo kwamba ina maana watu ambao walikuwa wanalionyesha pambano hilo live kupitia mtandao ya kijamii walikuwa wanapiga hela kubwa zaidi huenda kuliko hata ambayo Mandonga alitakiwa kuipata, ama kuliko hata ile ambayo Mandonga ameipata. Tukirudi kwenye uhalisia, kwanza $1 kwa shilingi ya Tanzania kwa sasa si chini ya 2300. So ina maana mtu ukiwa na $2 ina maana ni kama 4600 inatakiwa mtu uilipie ili uweze kutizama pambano la Mandonga online, si chini ya 4600. So hapa nachojaribu kueleza Sallam SK ni jambo ambalo liko wazi tu technically na economically. Kwa sababu gani? Kama mtu mmoja anatakiwa kulipa 4600 ili angalie pambano la Mandonga, je, watu 10 Atakuwa anaingiza shingapi huyo mtu ambaye anaonyesha hilo pambano? Ina maana ni almost karibia 46,000 ngoma inaenda. Je, watu 100, watu 1000, na ni watu wangapi walioangalia? So kuna watu ambao wamepata pesa kubwa sana kuangalia pambano la K Mandonga ama Karim Mandonga kupitia online. Kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa bwana Sallam SK, ambacho nadhani kuna umuhimu sana watu kukiweka sawa na kuelewana, ni kwamba tayari Karim Mandonga alitengeneza attention ambayo watu walikuwa tayari kuangalia ili pambano no matter what, kwamba haijalishi yuko wapi, anafanya nini, ni lazima atizame ama aangalie pambano la Karim Mandonga. Lakini mtu pekee ambaye alichangiza ama aliwafanya waweze kutizama pambano hilo ni Karim Mandonga peke yake. Sasa kwa nini huyu ambaye ametengeneza attention, uhitaji mkubwa zaidi, ndiye ambaye anapewa ama hapewi thamani katika upande wa pesa? Au je, kulikuwa na makubaliano gani juu ya pambano hili kwa upande wake Mandonga? Je, ilibaki kwa waandaaji peke yao au ilikuwaje? Ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha hapa Sallam SK. Na hii sio mara ya kwanza kwa Mendez kuzungumzia mambo haya, imekuwa ni filosofi yake tangu muda mrefu. Yeye huwa anasema, mimi siwezi kumsindikiza mtu kwenye utajiri, tunatajirika wote. Na ndio maana hata katika shows za Diamond Platnumz, Sallam SK Mendez hakai kizembe, lazima ajue anaingiza kiasi gani na pesa yake iko pale pale. So ni moja kati ya mentality ambayo amekuwa akitembea nayo yeye, akiamini kwamba hawezi kuwa anamsindikiza mtu kwenye kumsindikiza mtu kwenye utajiri siku zote. Sasa kwa upande wa Sky, yeye alikuwa anapambania kuwaaminisha na kuwaelewesha watu kwamba a person who wins ni Bwana Karim Mandonga. So Mandonga ndiye ambaye aliwon ile game na alitakiwa kupewa heshima yake, isipokuwa Tanzania zilienea sana taarifa tofauti tofauti na mambo kibao kwamba hakushinda, hakufanya chochote na mambo kadha wa kadha, lakini ukweli baadaye ukaja kujulikana. So nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa, si kwa Watanzania peke yake bali Afrika Mashariki kwa ujumla, kwamba wakati mwingine tunatakiwa kuthamini vitu vyetu wenyewe, kuvipa nguvu, lakini pia si lazima kumdidimiza mtu ili aweze kwenda juu. Kwa bahati mbaya, nyota ya Mandonga imeng'aa bila kipingamizi. Haijalishi utazungumza nini, utafanya nini. Balozi kabisa wa Tanzania pia shout out kwake, alimpa bendera kwamba anaenda kuiwakilisha taifa la Tanzania. So maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuzungumza juu ya hili? Kuanzia kwenye kauli ya Mendez, Sallam SK, lakini pia kwenye issue ya Sky, wasimulizi na sauti, mpaka kwenye issue ya Karim Mandonga kuwa miongoni mwa washindi wa lile pambano la jana. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki katika mitandao yote ya kijamii. Kwa mfano Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia ukienda Facebook tuna Facebook page ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.